Allah alipoleta amri tumwabudu Allah, Iblisi alikataa kabisa, aba wastakbara wa kana min alkafirin. Huyu alikataa, lakini kuna na sisi waumini nusunusu tukakubali, alafu tukajaza majani, tunapoteza wakati wetu. Mtu uko tayari kukaa mpirani 1.5 hour, macho yamemtoka kama spotlight, haondoshi jicho lake, liko pale, likifungwa ba. Mi husema huu ni wazimu jamani, kwa sababu hivi ukitoka kuna mama auza machungwa yake pale nje au miwa, we ukae kando, akiuza ameuza, watu watakuona nani we? Mentally, si ndio? Kichaa. Sasa na wale wachezaji walipwa, wakifunga amefunga, yule anakula hela, wewe tuko pamoja, wazimu. Sasa shetani alikataa, lakini na wewe unapoteza fursa, unajaza majani na nyasi na takataka. Muumini wa kweli ni yule aliojaza matunda. Hii ndiyo ibada. Yule atakaitumia maisha yake akasheheni ibada akaishi vizuri, huyo atakula matunda yake kule gerezani, kaburini. Azad hiya alibada, huwa alibada walbeitu wassakan, na makao huwa alqabru. Kaburi haihitaji chochote ila wema wako katika dunia hii.